Ila sasa ni mwakilishi mteule wa wadi eneo la Bungoma. Si mwingine ila Jeremiah Kuloba almaarufu Mzee Makabichi. Kuloba amesimulia safari yake ya kuwania nafasi hiyo huku akieleza jinsi alivyopokonywa ushindi katika sasa hatimaye akaibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Mzee Makabichi kama anavyojulikana na wenyeji wa Bungoma anasimulia safari yake ya siasa,
Mimi kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Jeremiah Kuloba Makabichi, na Makabichi hilo nilipewa na wale wapinzani wangu wa kisiasa kama jina la kudunisha kuwa mtu wa hali ya chini huyu wa Makabichi.
huku akieleza changamoto alizopitia hapo awali.
Kampeni yangu ilikuwa na changamoto. Kabla niende kuwakilisha makaratasi yangu kwa IEBC, nilikuwa nimeshikwa kwa sababu ya zile gharama nilizokuwa nimepigwa wakati ule nikipeleka hiyo kesi kotini.
Aidha, Kuloba anadokeza kuwa akisimulia jinsi alivyowafikia wenyeji kwa kuomba kura.
Nilikuwa naingia saa 12 katika nyumba za watu, nikawa na mfadhili akawa akinitengenezea cards ndogo ndogo, nikawa nikigongea watu asubuhi saa 12 kabla waingie makazini, na wagongea na waomba mnisaidie kura yenu.
Kuloba licha ya kuwania nafasi ya uwakilishi wadi mara 4 na kukosa kuwa mshindi, hakukata tamaa, aliendelea nafasi hiyo hadi pindi alipoibuka mshindi na kupata kura 2506 akifuatwa na mpinzani wake Ayub Kasim aliyejizolea kura 200,139.
Kafika mwaka wa 2007 wanasoko wakaniambia nijaribu kuingia katika siasa kwa sababu wale watu waliokuwa huko walikuwa hawawatetei hawa watu wa chini. Sikufaulu, nikapoteza. Niliingia na chama kinaitwa ODM Kenya, kile cha Kalonzo Musyoka, nikakubali, sikuenda mahakamani. Ukaja mwaka wa 2013 nikasukumwa tena niingie. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na huo msukumo, nikasema nilijaribu, nikaingia tena, nikaja nikapoteza na kura 57 katika chama cha TNA, na wakati huo pia sikuweza tena kwenda kukata rufaa eti nimepoteza nafasi hiyo.
Hata hivyo, familia yake na wafanyabiashara wenzake walimuunga mkono akiwa na afueni ya kupata usaidizi haswa katika soko hilo ambalo limekumbwa na changamoto.
Hii ni mara ya nne mzee aking'ang'ana kwa ajili ya kuwa MCA Township.
Angalau yeye kama hapo ashindi kuna kitu mingi kama na ataweza kufanya vile vitu tunataka.
Tumeumia na watu wa soko kubwa. Tumchague Makabichi ili anaweza kwa maisha yetu, sababu anajua vile tumeteseka pamoja na yetu na kufua.
Dishon Amanya, LookUPTV, County Bungoma.